Tukifanya upekuzi wa kuwabinua na kuwapekua katika makalio, wanasema tunawadhalilisha. Pale tunapotumia utu tusifanye upekuzi huo, ndio wanaingia nazo. Yaani ukaguliwe, wakati mwingine wanakubinua hivi, hebu cheza cheza wewe.
Maanake pale wanataka ukaguliwe pale. Ndio. Mimi si wewe unaangalia angalia movie nani Musa
Ndiyo.
Ndio.
za jela jela hizi.
Eh.
Wakati unaingia jela unapigwa tochi kabisa maeneo yote
Eh.
Ndio.
Mhm.
Kabisa.
Kama uko sawasawa.
Unapigwa tochi kabisa. Kwa
Ndio.
Ah,
hiyo wanasema kubinuliwa.
Wanasema tunawadhalilisha.
Kwa hiyo sasa wanafanyaje?
Mm.
Sasa anasema tukitumia tu utu katika upekuzi wao, wao wanaitumia hiyo vibaya.
Mm.
Lakini wao yeye ameeleza dhahiri kwamba kwa wanawake wanatumia sehemu ya ukeni, na wanaume wakati mwingine wanatumia sehemu ya haja kubwa
Mm.
Simu.
kuziingiza simu.
hivi
Simu.
Na hii wanayafanya
hivi jela zinaruhusu?
Mhm.
wanapokwenda mahakamani. Kwa mfano wakienda mahakamani, sasa
Mahakamani.
Eh.
wakirudi
Eh.
Mm.
wanarudi navyo.
Na mzigo.
Sasa kama nilivyokupa story ya yule mtu mwingine yule, yeye alikuwa analetewa nyama, pandikizi la nyama limenona.
Eh. Linaweka mzigo katikati.
Katikati mule kumbe ndo akaiweka ile, akameifunga nailoni nyingi.
Yes. Mm.
Ndio maana siku hivi ukienda bwana unakwambia hebu katakata hiyo, hebu ikatekate hiyo. Sasa katika kukata katikati unakutana na kitu
Mm. Kwa hiyo sasa hivi mikate, ugali inakatwa katwa.
ugali kama kama
Ila kubinua hii haiko sawa bwana. Teknolojia ni pana sana. Uangalie namna mtu anaweza kukuscan mwili mzima akaona umeingiza vitu gani ndani.
wafanyeje?
Hiyo teknolojia sasa tunayo.
Eh, waharakishe hiyo bwana, katika kujali utu wa mtu.
Tunayo hiyo teknolojia,
Mambo ya kubinua vitu gani? Ukikuta sina,
hatuko nayo hata airport, hatuko nayo hiyo teknolojia.
Eh.
Utaitumia magereza?
Yaani wakati baby mama, wakati tunasubiria hiyo teknolojia, wacha tuende na hiyo utaratibu wetu wa kienyeji huu.
ukikuta sina sasa. Eh, eh. Ukinikuta sina, umenidhalilisha kiasi gani?
Wa kubinuana.
Unajua niliwahi kufanya mazungumzo na bwana mmoja ambaye ni naweza nikasema ni mfungwa mtukutu.
Kudhalilisha wapi?
Yaani yeye kuingia na kutoka gerezani ilikuwa ni utaratibu wake wakati niko Kinondoni. Ni bwana mmoja maarufu sana Kinondoni yule. Tom, Tom anakwambia bwana kuingiza mzigo jela ni kazi moja, kazi ndogo sana. Anasema yeye ndio ilikuwa profession yake.
Ndio.
Eh?
Mhm.
Anakwambia zile sehemu kama nyumba.
Eh, ulikuwa wapi?
Simu anakwambia simu nne.
Ndio. Na ukimsoma huyu bwana ASP Absalom Mokili anasema wana kifaa cha ukaguzi.
Vizuri tu.
Kile kifaa kinatambua vitu vya chuma, lakini plastiki hakiwezi kutambua kama imeingizwa kwenye haja kubwa.
Kubwa.
Ah, hapo sasa sawa.
Unaona?